Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya, na kuomba ulike, ushare na kusubscribe katika chaneli yangu hii ya Sheikh Muridi wa Kenya. Ndugu yangu, leo nataka nifundishe jambo ambalo unaweza ukajihami wewe kuwabomoa maadui zako, wachawi wako, wa mahasidi wako na wale wote wanaokukusudia vibaya, kukuharibia maisha yako, kufanya fitna katika kazi zako na mengine mengine, maadamu wewe wanakufanyia vibaya, wale wote wanakufanyia vibaya, basi hili ni pigo moja hatari sana, na usijaribu. Na hili somo ni zito, lakini nitafundisha maandalizi, alafu nitakuja kukupatia somo kamili, kitu ambacho kachukua unakifanya. Lakini sasa katika maandalizi ni kwamba hivi, utakachokiandaa au utakaloliandaa sasa ndio hili, lisikilize. Kwanza tafuta sindano 41, alafu tafuta wembe 41, alafu tafuta ndimu 41. Hizo sindano 41, wembe 41, ndimu 41, zote hizo zina kazi. Kisha tafuta panga mpya. Hiyo panga utaandika upande mmoja, upande mmoja mzima utaandika Allahu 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 Allah, maana ya Allah ya Allah ya Allah mara 1000. Lakini upande mwingine utaandika lakad jaakum rasulun min anfusikum azizu alayhim ma anittum harisu alaykum bilmu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbi Allahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Utaandika hivyo. Lakini baada ya kuandika hivyo utaweka sehemu. Ndimu zako 41 utakuwa nazo, sindano zako 41 utakuwa nazo, wembe 41 utakuwa nazo. Kisha utatafuta tasbihi siku hiyo utakayofanya kazi yako, itakuwa siku ya Jumamosi. Chini pale una uwezo ukatandika kitambaa vya hiyo kazi, kwa maana kuna vitambaa vya kazi ya mapigo. Hivi nitakuwa kufundisha siku nyingine. Lakini sasa unatakiwa upate bukhuli zako za shari. Bukhuli za shari nilikuwa nishafundisha huko bukhuli za shari ni vipi katika masomo yangu, fuatilia utapata. Lakini baada ya hapo tafuta kitabu kinaitwa Majmu'atu Satul Khabari, piga zile tasbihi na zile ayatul harbi. Kuna ayatul harbi, aya za kupiga ambazo za siku ya Jumamosi. Kisha utafungua ile kitabu cha Majmu'atu Satul Khabari, utasoma ile tasbihi ya Jumamosi yote pamoja na zile yale majina yake utasoma, ile tasbihi yake utasoma, kisha ayatul harbi utasoma. Na baada ya hapo kumebakia kitu gani? Kitu kilichobakia ndio hiyo dua utakayoisoma. Sasa hiyo dua ukiisoma, ndugu yangu Muislamu, adui yako popote pale alipo, ikiwa unakusudia chochote, unakusudia aharibikiwe, akikuroga wewe aharibikiwe yeye, inakuwa hivyo hivyo. Unakusudia yani akipanga mipango mibaya au mpige moja kwa moja apate maradhi ambayo yasiyotibika, inakuwa hivyo hivyo. Unakusudia yani kubomoa bomoa fikra zake, mambo yake yote anakufanya ubaya, yanakuwa hivyo hivyo. Lakini ni dua gani? Na ile panga inafanya nini? Na zile ndimu na wembe na sindano zinafanya kazi gani? Hili ni darasa nzito. Inshallah yule mwenye kutaka nimjulishe, basi atanifuata inbox inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa sababu ni kitu kikubwa na ni kitu ambacho kina majibu hapo hapo. Kwa hivyo urefu nitakufundisha inbox ikiwa utalitaka, lakini sitakufundisha ikiwa wewe nikikuona kidogo wewe unataka kudhulumu watu, kwa sababu hili ni somo ambalo usimdhulumu mtu, iwe kama kukufanyia ugaidi au amekufanyia kweli kweli, na kama amekufanyia uhasidi au anakufanyia kweli kweli, na kama alikuwa amekuroga au amekuroga kweli kweli, sio tu mtu kukuharibia kidogo basi anaweza kufanya hiyo kazi. Ndio maana hatutaki kufundisha full katika YouTube hii. Na ikiwa ni mwizi kaiba, sasa watakomtia adabu, unamtia adabu kweli kweli, sawa? Inshallah biidhnillah. Wassalamu alaikum.
Ifa.